Fikra kutoka kwenu, mnauelewa kiasi gani juu ya swala hili? Kwa sababu wapo ambao mnafahamu. Tumefahamiana? Kwa wale ambao wanaojua nini maana ya kusimamisha swala,
Maana ya kusimamisha swala ni kuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad.
simu zetu tuziweke kwenye mtetemo.
Leta tuwe kwenye vibration.
Nini maana ya kusimamisha swala? Ma maana iqamati swala, nini maana ya kusimamisha swala? Hilo ni swali ambalo unatakiwa uliandike, si ndio?
Weka chomeka tu kwenye bado iache hivyo. Na uviandika tu.
Nini maana ya kusimamisha swala? Umeshaliandika? Maana yake, jawabu sasa. Maana yake fi'lu as-salawati al-khamsi, ni kitendo kinachohusisha sala ngapi? Sala tano. Maana ya kusimamisha swala, maana yake ni kitendo ambacho kinachohusisha swala ngapi? Swala tano kwa siku. Na swala ya kwanza ni swala gani?
Alfajiri.
Swalatul fajri. Swala ya pili dhuhuri. Swala ya tatu la asri. Swala ya nne, swala ya tano. Tumefahamiana vizuri? Ambazo hizo ambazo nilizozitaja ndio ambazo mwandishi naye kafanyaje, amezitaja hivyo hivyo. Tumefahamiana? Huko mbele Mwenyezi Mungu akituwezesha, tutakuja kujifunza kitu ambacho wengi hawakifahamu. Katika mafundisho ya Uislamu kuna kitu kinaitwa, au swali kwa Kiarabu linaitwa limadha. Simlisha kusikia kwamba limadha, kwa nini, si ndio? Sasa katika Uislamu huwa kuna hiko kitu kinaitwa limadha, yaani kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sala tano? Tumeelewana vizuri eh? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia sala tano? Kwamba kila baada ya muda wewe unakwenda kufanyaje? Kusali. Kwa nini iwe hivyo? Na isiwe sala moja tu alafu tutakutana kesho. Si tumeelewana eh? Kwa nini isiwe swala moja lakini tumewekewa swala ngapi? Swala tano. Lakini kisayansi, kwa nini tunasali vipindi hivi vitano? Mfano, tunaswali subuhi rakaa mbili mwanzo au mwisho wa usiku, si ndio? Rakaa ngapi? Rakaa mbili, na zisiwe nne. Hii ina faida gani katika miili yetu? Sijui mnanielewa hilo swali. Kwa nini tunasali dhuhuri jua likiwa limefanyaje? Limesimama. Kuna mahusiano gani na sisi kusali jua likiwa limefanyaje? Limesimama. Kuna tatizo gani la mionzi ya jua, au kuna mahusiano gani kati ya mionzi ya jua ya saa hizo na sala ambayo tunaosali katika muda huo? Sisi tunaelewana vizuri eh? Kwa nini tunasali swalatu la asri kidogo jua likiwa limefanyaje? Limemili, limelala kidogo. Lakini kwa nini tunasali magharibi rakaa tatu jua likiwa limefanyaje? Limezama, na isiyo rakaa mbili au rakaa ngapi? Nne. Lakini pia kwa nini tunaswali swalatu la isha usiku kwa rakaa ngapi? Nne, na zisiwe mbili au moja. Kuna mahusiano gani ya mtu Kusali salatul isha alafu ndio anakwenda kulala. Haya maswali mnayafahamu vizuri? Ni maswali ambayo insha Allah tutakujaga kuyaelezea vizuri, lakini bil ikhtisari ashadid, kwa ufupi sana, umuman, kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia swala tano? Sisi tunaelewana? Kwa nini Mwenyezi Mungu ametufaradhishia swala tano? Kwanza ni lazima mfahamu hizi swala tunazosali, hakuna nabii wala mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa nini? Sala. Hakuna mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa kutoa zaka, na hakuna mtume yoyote aliyepita isipokuwa alifaradhishiwa kufunga. Tumefahamiana? Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati, E Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni sehemu ya watu watakaosimamisha swala pamoja na nini? Na kizazi changu. Sijui kama hiyo dua wewe unaiomba. Tumefahamiana? Na wakati mwingine mimi huwa nasema ni kweli mwanamke anatakiwa asali wapi? Nyumbani. Sasa ikitokea umekuja msikitini, basi njoo na nani? Njoo na mtoto wako. Ikitokea umekuja msikitini, njoo na nani? Njoo na mwanao, ili uweze kumzoesha. Tulizungumza faida ya kumzoesha mwanao, si ndio? Katika hisa iliyopita. Unasali nyumbani, hakikisha na mwanao na yeye anafanyaje? Anasali pembeni, kwa sababu sala imekuja sio usali tu peke yako. Sayyidina Ibrahim aliomba asimamishe swala asali, lakini pia na watoto wake na kizazi chake. Tumefahamiana?